Testimonies.
Nikusalimie Bwana wetu Yesu Kristo, mtazamaji wa Promover TV. Kama ni kwanza unaungana na familia hii ya Promover TV, karibu sana. Mimi ni Pasco Kadushi ama unaweza niita PK. Niko ndani ya jiji la Dar es Salaam. Maeneo haya yanaitwa Chanika. Vitongoji gani mtumishi wa Mungu atatueleza kwa upana zaidi tutafahamu. Mtumishi wa Mungu huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye Mungu anamtumia kwa viwango vikubwa sana kupitia sehemu ama kwenye eneo la ndoto, na anavuma sana huko kwenye mitandao ya kijamii. Ukienda TikTok, Instagram, Facebook kule anavuma sana kwa jina la nabii wa ndoto. Walioko TikTok watakuwa ni mashuhuda kwa kile ambacho ninakizungumza. Ameendelea kufanyika baraka sana kwa watu ambao wanasumbuliwa na hawaelewi tafasiri za ndoto zile ambazo wanakuwa wanaota. So mtumishi wa Mungu amefanyika baraka sana kule TikTok na kwenye mitandao mingine kwa jina hilo la nabii wa ndoto. Of course ni nickname, lakini ana majina yake halisi ambayo ni Phillipo Mbasha kama sikosei mtumishi.
Ni Phillip Mbasha.
Okay. Mbasha tunayemfahamu ni kaka yake. Ni kaka yake kabisa wa familia, na atatueleza kidogo kuhusiana na familia yao ilivyo na vile ambavyo kwa nini yeye hakuingia kwenye kuimba akaangukia kwenye utumishi, na kwa nini anajiita nabii wa ndoto. Kuna maswali mengi ya kujiuliza hapo, tutafahamu haya yote na tueleze namna gani vile Mungu alimuita kwenye huo upande wa ndoto. Karibu sana, hii ni Promover TV, mimi ni PK Pastor Kadushi kwenye ID.
Promover TV, a home of testimonies.
Mtumishi wa Mungu, jina la nabii wa ndoto lilitokana na nini?
Ninaposema nabii wa ndoto, always kuna watu ambao waliniambia kwamba we ni nabii ulioitwa kwenye upande wa ndoto. Kwa hiyo alikuwepo wa kwanza kabisa ni mamangu mzazi. Mamangu mzazi kipindi nilipozaliwa aliniweka wakfu kwamba kuwa nabii wa ndoto. Kwa akasema huyu atakuwa ni nabii Filipo. Kwa akanipa jina Nabii Filipo. Na kuanzia kipindi hicho nikawa na maono kupitia ndoto. Kwa hiyo nikawa ni mtu ambaye nikiota ndoto zinakuwa. Kwa hiyo ni nadhiri ya mama, na nilivyokuwa sasa naanza huduma, kuna nabii mmoja anaitwa Nabii Chris. Kwa hiyo yeye ndo aliyofahamu kwamba wewe ni nabii uliyeitwa kwenye upande wa ndoto.
Okay, sawa. Maeneo haya kwanza tuanzie kwanza kwenye eneo la kanisa. Kanisa linaitwaje hili?
Kanisa linaitwa Neema ya Wokovu na Uponyaji. Ni kanisa la Neema ya Wokovu na Uponyaji.
Haya ni maeneo gani? Maana tuko Chanika lakini sijafahamu maeneo yanaitwaje.
Maeneo haya yanaitwa Chanika, maeneo ya Nyeburu, Nyeburu Chanika. Ndio.
Okay, sawa. Basi tunaweza tukaendelea na kufahamu kwanza tafasiri ya neno nabii na ndoto. Nataka nifahamu hapa, maki tumezoea kusikia ama vile ambavyo inazoeleka kufahamika kwamba nabii ni yule ambaye anakuwa na uwezo wa kuona na kumwambia mtu, anasema yale ambayo ni siri za Mungu kwa yule mwanadamu, pengine Mungu ameamua kusema naye. Kwa nini wewe ujiite nabii wa ndoto?
Mimi ni nabii wa ndoto kwa sababu Mungu anapoweka watu, kila mmoja anawekwa na karama yake. Kwa hiyo tunafaidiana, tunatofautiana. Kwa hiyo mimi nimeitwa sana kwenye upande wa ndoto. Yaani mtu anaweza akaisema ndoto yake au akaota ndoto yake, alafu mimi nikatoa maana au fasili ya mambo hata ya silini asiyoyajua kupitia ndoto yake. Kwa hiyo kwa namna hiyo wito wangu mimi ni nabii ninayeweza kuona kupitia ndoto. Kwa hiyo mtu anaweza akaota, kwa mfano Yusufu. Yusufu alikuwa ni nabii wa ndoto. Kwa mfano Daniel alikuwa ni nabii wa ndoto. Kwa hiyo kila mmoja ana neema. Kuna manabii ambao akikutazama macho yake yanaona. Kuna nabii anasikia sauti ya Mungu ikisema. Kwa hiyo mimi nasikia kwa njia ya ndoto. Mtu anaweza kaota ndoto akielezea, alafu mimi naifasiri. Kwa hiyo naweza kwenye kufasiri nikamuelezea kuanzia A mpaka Z.
Mtu wa Mungu unatutazama, nafikiri umeweza kufahamu kwa ufupi. Sasa tunaweza tukaanza mazungumzo yetu rasmi sasa kidogo. Tumefahamu nini maana ya nabii wa ndoto kama vile ambavyo anajiita. Umesema mama ndivyo alivyokutabilia ukiwa bado mtoto mdogo. Ukiwa na miaka mingapi mtumishi?
Mamangu mimi kwanza nimezaliwa kwenye familia ya babangu ni Muislamu, alafu mama yangu mimi ni Mkristo. Kwa hiyo walipotengana kulikuwa na conflict kidogo ya kifamilia. Kwa hiyo mama alienda kuanza maisha yake. Wakati anaanza maisha yake, kwa sababu alikuwa ameachana naye kwa ajili ya mambo ya kidini. Kwa hiyo wakati huo mama akawa ameugua sana. Alipokuwa ameugua, ilikuwa ni mwaka 93 kama sikosei. Kwa hiyo mama akawa yuko hoi sana. Na wakati anaumwa akawaambia wengine, nileteeni mtoto wangu ambaye mimi ndo last born kwenye uzao. Kwa hiyo nilipoletwa pale, mamangu alikuwa yuko hoi sana. Akaomba maombi. Mimi jina langu naitwa Soja, la awali. Kwa hiyo akaomba akasema, kuanzia leo Mungu ninaomba, naweka nadhiri mtoto wangu huyu wa mwisho aje kuwa mtumishi wako na jina lake aitwe Nabii Filipo. Kwa hiyo mimi baada ya hapo mama alikata kauli takriban siku 3. Kwa hiyo siku 3 mama alikuwa hawezi kuongea kwa mujibu wanavyoniambia. Baada ya hapo waliniambia hata kaka zangu kina Emmanuel Mbasha na wengine wote wanajua.
Nani sasa ambaye alikuwa anakuambia?
Kwa hiyo alipokata ile kauli hakuongea, baadaye ndo mauti ikamfika. Kwa hiyo akawa amefariki. Sasa ile hali mimi ndo ikaanza taratibu. Ikaanza nikajikuta hivyo napenda kuhubiri, michezo yangu yote nimecheza kuhubiri, kuombea watu, na nikawa ninatumika sana kwenye ndoto. Kwa hiyo nikawa naota, nikiota kama kuna kitu fulani kinatokea basi kesho kinatokea.
Aha, sawa. Wewe ni mtoto wangapi kwenye familia ama kwenye tumbo la mama?
Mimi ni mtoto wa 5. Tumezaliwa watano kwenye familia na mimi ndo mtoto wa 5.
Aha. Huyu Mbasha ni mtoto wangapi kwenye familia yenu?
Yule ndo mzaliwa wa kwanza. Yeye ndo mzaliwa wa kwanza, afu anafuata dada, anafuata wengine wa kiume tena wawili.
Ni nani na nani? Unaweza kutupatia listi kwenu eh?
Wa kwanza ni Emmanuel Mbasha, yeye ndo wa kwanza kabisa. Alafu wa pili anaitwa Rehema au Rukia, yeye alipewa jina upande wa baba, nimesema baba ni Muislamu. Alafu yuko wa tatu anaitwa Onesmo, Onesmo Mbasha. Alafu yuko wa nne anaitwa Patrick. Alafu wa tano sasa ndo mimi.
Sawa. Sawa. Okay, safi sana. Watumishi wako wangapi kwenye huu uzao ambao wanamtumikia Mungu?
Yani always sisi familia nzima ni watumishi. Yani toka tumelelewa tumekuwa ni watumishi. Kwa hiyo yuko kakaangu ndo Emmanuel, wengi wanamfahamu kama mwimbaji, wanamfahamu hivyo, lakini yuko mwingine anaitwa Onesmo, naye ni mtumishi wa Mungu. Yeye ni Mungu amembariki, ana fedha, kwa hiyo huwa anasupport huduma mbalimbali. Kwa hiyo yeye ni huduma yake ni mtoaji, kusupport kazi ya Mungu. Yuko pia mwingine Patrick, yeye ni mwinjilisti sasa, ni mhubiri, anaandaa crusade na Mungu anamtumia sana kwenye uponyaji. Alafu ndo wa mwisho sasa mimi ambaye ndo mchungaji kabisa, ninachunga, nina kanisa.
Kwa wengine hawana makanisa, wanamtumikia tu Mungu kulingana na nafasi zao.
Kama yule Patrick yeye ni mwinjilisti, anaenda vijijini, mahali mikoani, anahubiri, anaandaa kwa gharama zake mikutano, basi anafanya hivyo, lakini hana sehemu ya kuchunga, ila mimi na sehemu ya kuchunga sasa, madhabahu.
Okay, sawa, nimepaona hapa. Hongereni sana kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya mahali hapa.
Amen, amen.
Safi sana. Sasa nataka kufahamu, baada ya mama kukutabilia kwamba wewe utakuwa nabii Filipo, kuanza kuwatabilia watu ndoto na kutambua kwamba huyu mtu hii ndoto yake inamaanisha hiki, inamaanisha hiki. Haya mafunuo yalianza lini hasa?
Yani nikisema kuanza nakuwa nashindwa kuelewa, kwa sababu ujue kuna zile calling za kimungu. Biblia inasema kitabu cha Yeremia 23:27 inasema mwache nabii aliye na ndoto yake na iseme ndoto yake. Sasa nilijikuta automatic, yani mtu akielezea ndoto najikuta yani kuna ufahamu na kuwa nao ambao naweza nikamwambia alafu akapata majibu ya ndoto. Kwa hiyo nilijikuta tu automatic, sikumbuki ni lini nimeanza, ila ni muda. Kwa sababu nasemea hivyo kwa sababu zamani nilikuwa nikiota ndoto labda bibi kavunjika kidole. Nikiamka asubuhi namwambia bibi nimeota unavunjika kidole. Kwa Kwa bibi anaamka kweli labda leo au kesho anavunjika kidole. Naweza nikaota watoto tunachapwa shuleni, mimi nikajificha mahali fulani, na kweli nikifika shuleni kama tunachapwa nikijificha pale sionekani. Kwa hiyo ilikuwa kile ambacho kinatokea kwenye ndoto ndicho ambacho nilikuwa nafanya. Kwa hiyo nilianza kwa zile habituals, zile kama mazoea kwamba nimeota hivi kwenye ndoto, basi ndoto hii niifanye kama ilivyokuwa kwenye ndoto. Yaani maisha ya kawaida niyafanye kama ilivyokuwa kwenye ndoto. Kwa hiyo nikawa nafanya hivyo na ikawa inaleta impact. Kwa hiyo nimejikuta tu ndo nikapata ufahamu sasa taratibu wa kuanza kutafsiri.
Kutoka unasoma shuleni, hii hali uko nayo na ulikuwa ukijiita nabii wa ndoto?
Hapana, toka zamani mimi nilikuwa naitwa na watumishi wa Mungu, eti watumishi wa Mungu, wanafunzi wenzangu toka zamani. Kuna baadhi zamani, kwa sababu wahubiri walikuwa wachache, kuna wengine walikuwa wananiita Mwakasege, nikaenda wengine wakawa wananiita Kakobe. Kipindi hicho wahubiri ni wachache sana. Kwa hiyo nilikuwa nikihubiri na wao wakibarikiwa wananipa jina la mhubiri wanayemfahamu.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ni tabia tu ambayo nimeikuta hivyo inaendelea kwenye maisha yangu.
Kwa hiyo official nabii wa ndoto ulianza kulitumia ile jina lini?
Ili sijaanza muda sana, baada ya mtumishi wa Mungu mmoja nabii alikuja akanifahamisha, akaniambia wewe una kitu kikubwa sana ambacho itafika kipindi hata mataifa watafahamu. Yeye ni nabii mkubwa na ana washirika wengi sana. Lakini ndoto nyingi alizokuwa akipewa hata na washirika wake alikuwa ananiletea nimsaidie kutafsiri. Kwa hiyo akagundua ambacho kiko ndani yangu, akanisisitiza, akaniambia anza kukitumia.
Kwa hiyo unabii haukuwa kwako kwa kuona unaona kwa mengine, kwa wengine, kwako wewe haikuwa hivyo.
No, yani
Au ndio mganga ajigangi?
hapana, yani yote yalikuwa yanatokea na yote nilikuwa naweza kufanya, lakini nilikuwa sijapata ile power ya kuempower, ya kuniempower mimi, yani nguvu ambayo inanisukuma nianze kufanya. Kwa hiyo nilikuwa nafahamu kwamba nina kitu, lakini nilikuwa nakichukulia kawaida. Ni kama mtu labda anaweza kaa na kitu afu anakiona cha kawaida, mpaka atokee mtu ambaye anaweza kumencourage afanye zaidi.
Pengine labda ukuona Mbasha kidogo ni jina ambalo ni liko masikioni mwa watu, labda ungeweza kutumia jina la Mbasha kwa sababu unaitwa Philip Mbasha majina yako halisi. Haukuona kutumia jina la Mbasha au kwa sababu hivi karibuni tunaona mapicha picha mengi ya kaka yako ndio maana unataka kutumia jina la Mbasha?
Sasa uwaga iko hivi, mambo ya Mungu ni tofauti na ya kiwanadamu. Yule ni kweli kwa majira yake ana jina lake, lakini mimi kama Mungu ameniita kwenye njia fulani, sitakiwi kupitia njia ambayo kwa sababu ameshatengeneza. Kwa hiyo mimi nilikuwa najiamini na uhakika kile ambacho Mungu ameweka ndani yangu kina nguvu zaidi. Yaani ni nguvu zaidi ya jina la Mbasha, kwa sababu tayari mimi na jina lenye uwezo ambalo ni la Yesu. Kwa hiyo lile lenyewe linathibitisha matendo yake kwenye maisha yangu. Kwa hiyo siwezi kutumia kivuli cha Mbasha kwamba eti ndo kama wanasema ni kiki. Yani ni boost. No. Yani kuna kitu kabisa ambacho kinatoka ndani yangu ambacho kiko very unique, ambacho kila mtu ikifika majira atafahamu.
Nimekufuatilia TikTok kwa jina la nabii wa ndoto. Nimeona watu wanakufuatilia sana na watu wengi ambao wanakufuatilia sana na mimi unapokea simu nyingi sana, maana video zinatazamwa sana.
Simu zinakuwa ni nyingi, ni nyingi, hata messages ni nyingi sana. Kwa hiyo najitahidi kwa kadri niwezavyo, napokea na ninakuwa na wajibu pia ambao naweza kuwajibu.
Aha. Wengi wanaokutafuta ama wanakupigia simu, shida yao ni hiyo ya kutafasiri ndoto ama wanakupigia kwa huduma zingine?
Ni kutafsiri ndoto pia, ni wengine wanahitaji maombi. Maombi, msaada wa kimaombi, kwa sababu pia Mungu ameniweka kwenye engo ya uponyaji. Kwa hiyo huwa nafanya maombi nao, alafu Mungu anawatendea haja za mioyo.
Hasa mtu ameota ndoto yake, amekuletea ndoto, maana yake ni kwamba kama ina ubaya mnapambana kui cancel ama inakuwaje?
Mimi kunifata hawezi kunifata kwa sababu ni familia pia. Maana yule Flora alikuwa ni sehemu kama mamangu, tumeishi vizuri. Kwa hiyo ima naye niseme ni kakangu baba, kwa sababu ndo aliyekabidhiwa mimi kunilea. Lakini Nje ya pale Flora kama Flora, mimi amewahi kunitafuta akanipigia simu, tukaongea, akanijuza pia kwa mambo mengi ambayo shetani aliyafanya kwa kipindi kile. All in all ni kwamba alifahamu kama ni adui alishambulia. Na mimi nilikuwa nafahamu kama wanapendana wanaishi vizuri. Kwa hiyo nilifahamu pia ni adui. Kila kitu unachokiona kwenye ulimwengu huu kuna roho inasababisha. Kwa hiyo kuna roho ilisababisha.
Okay, mpaka
Yeah, ni mwema. Ni mwema pia. Kuna ujue kwenye maisha hata kama kuna changamoto ikitokea, kumbuka mazuri uliowahi kutendewa. Kuna mengi mazuri aliyofanya. Mimi hata kusoma kwangu ni nguvu zao. Kwa hiyo nina kila sababu ya kuwa bado ni sehemu ya familia yangu na maisha yangu pia.
mtazamaji wa Promover TV unayefuatilia mazungumzo yetu haya, ni mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amemweka kwenye eneo la utabiri wa ndoto, na tumeona vile ambavyo anawasaidia watu wengi. Wewe ambao uko TikTok huko, nafikiri utakuwa unamfahamu vizuri mtumishi wa Mungu, ingawa sio vile ambavyo umemfahamu leo. So kuna mengi natamani kuyafahamu sana. Mtumishi wa Mungu, kuna na ndoto zangu natamani nikusimulie. Naamini tukimaliza mazungumzo haya tutaongea, tutaweza kunitafasiria kwenye hizi ndoto ambazo nimeota hivi karibuni. Sasa huduma yako hii na inaanza lini hasa?
Huduma sasa nina miaka 5 ya huduma. Lakini rasmi rasmi kabisa ni miaka 4 ya huduma.
Matokeo yakoje ya huduma mpaka dakika hii?
Namtukuza Mungu, kila kitu kinaanza kwa udogo lakini mwisho wake unakuwa mkubwa. Kwa hiyo tulianza padogo, sasa hivi tunazidi kusogea, na Mungu kwa kupitia hichi alichoweka ndani yangu cha unabii wa ndoto, basi unakuta na nazidi kupanua wigo mpaka nje ya nchi. Kwa hiyo ni kitu ambacho namtukuza Mungu.
Okay, jambo zuri sana. Na mapokeo yakoje ya watu sasa? Watu wanakuja na wanafunguliwa na wanawaleta na wenzao pia.
Ujue hii ndoto ni sehemu ndogo sana, lakini kuna sehemu kubwa ya kuwaelekeza watu njia ipendezayo mbele za Mungu. Kwa hiyo kuna kitu nje ya ndoto ambacho nafanya. Mungu ananitumia kwenye upande wa uponyaji au upande wa deliverance. Kwa hiyo hapo ndipo ambapo kuna matokeo makubwa. Ukimwombea mtu akitendewa na Mungu, kwa anamleta mwingine zaidi. Kwa hiyo matokeo yako vizuri.
Kuna sijui tuiwekeje hii, kuna hii sijui tuiwekeje, ama itakuwa ni kishirikina kwamba kuna wale ambao wanasema ukiota nyoka usiku ujue hii inamaanisha hiki, ukiota inge hii inamaanisha hiki, labda ukiota unakula usiku, labda ukiota unasafiri usiku. Unabii wako upo kwenye tafasiri za namna hii ama inakuwaje?
Niseme ukweli, mimi ni tofauti kidogo. Mimi ufasili wangu nafasili kutumia neno la Mungu. Na ukitaka kuamini hilo unaweza ukaingia YouTube pia. Nina channel pale nimeweka. Kwa hiyo unaweza ukafuatilia. Kuna wengi wanatafsiri lakini hawana maandiko ya Mungu, hawana neno la Mungu. Kwa hiyo unakuta mtu anaweza akasema ukiota choo ni fedha, ni utajiri. Lakini mimi nikienda kwenye maandiko nitakufafanulia tofauti. Kwa hiyo ni wale wanavyofanya vile ni adaptance ambazo wanazichukua, kama wengine ni wabashiri wa nyota pia. Lakini mimi ni tofauti kidogo. Mimi ni maarifa ya kimungu kabisa. Kwa hiyo ni maarifa ya kimungu. Hata ukinisikiliza pia. Ukinisikiliza unaweza ukagundua kuna kitu fulani ambacho ni cha tofauti.
Okay, sawa. Watu wanakupata vipi sasa mtumishi wa Mungu, maana ndo tunamaliza mazungumzo yetu haya?
Mimi napatikana kwa ukiingia kwenye mitandao ya kijamii, ukiingia YouTube natumia pia ya Nabii wa Ndoto, ukiingia TikTok Nabii wa Ndoto, Instagram Nabii wa Ndoto, hata Facebook pia nina page ya Nabii wa Ndoto. Kwa hiyo unaweza ukanitafuta hapo, na ukiingia kwenye profile yangu kuna namba za simu ambazo hizo namba za simu unaweza ukanitafuta. Kuna namba ambazo za katibu wangu ndo aga anazipokea. Ehe, na vile vile pia ni rahisi pia kunipata. Kwa hiyo unaweza ukapokelewa pale, kama shida ni ya muhimu unaunganishwa kwangu.
Na ibada hapa, mtu akitamani kuja kuabudu pamoja nanyi hapa inakuwaje? Anafikaje hapa?
Ibada zetu tuna ratiba ya Ijumaa. Ijumaa waga ni ibada ya Calvary ambayo tunaombea watu fasili ndoto, lakini tuna Jumapili pia ambazo ndizo ibada nazosimama. Huduma yetu iko maeneo ya Chanika, kama ulivyofika huku ni interior kidogo. Kwa hiyo ukiwa unatoka Gongo la Mboto unakuja Chanika, au unatoka Mbagala unapita njia fulani unakuja mpaka huku Chanika. Maeneo ya Nyeburu ndo tunapatikana. Ukifika tu Nyeburu au Magenge, ukiuliza sehemu yoyote pale kwa mtumishi Mbasha unakuwa umefika.
Mtumishi, kuna yule ambaye sivyo anakutazama sasa hivi angetamani kupata mawasiliano yako kwa ajili ya huduma.
Amen. Mimi namba yangu ya simu kabisa inayopatikana ni 07 45 992 666 666. Ni 07 45 992 666. Sita zinakuwa tatu. Namba hiyo inapatikana mimi mwenyewe kabisa. Na unaweza ukanicheki kwa WhatsApp pia napatikana.
Neno lako kwa yule anakutazama, ujumbe wako wa mwisho
Ujumbe wangu wa mwisho ni
kwa leo.
kwamba ndoto yako ndio maisha yako halisi. Kila unachoota ni maisha halisi kabisa, usikipuuze. Na iko nguvu katika ndoto. Njozi ambazo tunapewa zinabeba uhalisia asilimia kubwa ya maisha ambayo tunaishi kesho. Kwa hiyo ukiota ndoto yako, tafuta mtu ambaye ana maarifa ya kukusaidia. Na ndio maana ukisoma vitabu toka mwanzo, kitabu cha Mwanzo, hata wafalme walitafuta maarifa ya kufasiri ndoto zao ili waongoze ufalme. Kwa hiyo na wewe pia unapaswa utafute maarifa ya kufasiri ndoto ili ujenge maisha yako. Wale walikuwa wanajenga ufalme na ujenge maisha yako.
Shukrani sana. Anaitwa Philip Mbasha, almaarufu nabii wa ndoto. Tuko huku kanisani kwake hapa Nyembulu Chanika, na tumefanya mazungumzo haya kwa uzuri kabisa. Mimi sina la ziada, ni kushukuru sana wewe ambaye umeanza toka kwenye sekunde ya kwanza, umefuatilia mazungumzo haya mpaka sekunde ya mwisho. Tukusii tu ujumbe huu unaweza ukashare na kwa watu wengine ili waweze kubarikiwa. Maarifa yako mengi siku hizi, ushindwe wewe tu kumpokea huyu Yesu Kristo ili awe mwokozi wa maisha yako. Tunakupenda sana, kunapo majaliwa tukutane hapa hapa kwenye Promover TV. Usisahau kushare na kwa watu wengine pia. Mungu wa mbinguni akubariki sana.